Hello viewers, welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunitazama na kunipatia masikio, kunisikiza, naomba ukaweze kusubscribe, like, comment as well. Leo as you can see niko na mgeni, nimeamua leo kumtafuta. It has been a long time since tuonane. Wacha yeye mwenyewe ajitambulishe. Ni aje msupa?
Niko poa sana. Unajua nimezoea kusema like hello hello what? Okay, hello mafans wa Mama Steve. Nawapenda sana. Mmenimiss. I hope mmenimiss sana. I'm Shaniz. By the way, nimemiss watu wako, nimekumiss pia.
Ni vizuri sana kama umenimisi, hata mimi nimekumisi, ndio maana nimekutafuta siku hii ya leo. Unaendeleaje lakini?
Mi naendelea fiti, niko bie. Niko best. Unajua ukikaa na mimi utashindia kucheka. Mi napenda tu kucheka. Yeah, niko bie, like niko best tu.
Kucheka ni part of life, ni part of maisha na ni vizuri sana wakati ule tunacheka. Ama ni aje viewers, ni vizuri kucheka, sio vizuri kukaa saa yote mtu amenuna, amenuna, amenuna. That's why nimeamua siku hii ya leo nikuje nimtafute Shaniz. Nimtafute huu mrembo wangu. Tuliachana long time na sasa nimeona nimempata, ako mzima, ako buheri wa afya. Wow.
Yeah, niko buheri wa afya. By the way, unajua Kiswahili mimi. By the way, niko best. Yeah, mi niko tu sawa by the way.
Pole lakini nataka nikuulize tu ka kitu kidogo hapa, mnaendeleaje na Steve?
Okay, for Steve, tuko vibaya. For now tuko ma friends. Yeah, tuko ma ex, tuko ma friends. Yeah, tunaendelea fiti.
Hiyo ni poa kujua hivyo, na nimekawia pia bila kuona huyu Steve, huyu mtoto wangu, lakini najua anaendelea vizuri. Mkisikia Shaniz amesema anaendelea vizuri, jueni kabisa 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 anaendelea vizuri, kwa sababu huwa wanaonana wakati mwingi. Mimi kidogo Shaniz nilipotea, niko mafichoni, sitaki kuonekana kwa sababu si unaelewa yale ambayo yaliyotokea.
Naelewa kabisa by the way. Na naendelea vizuri. By that, okay. Mi na Steve tulikam tukasolve. Bwanako alituita, like baba Steve sasa alituita. And mi sikukataa personally. I went 'cause walikuwa wananitafuta sana. So nikaona let me go and listen. Unajua baba Steve ni kama babangu. Nikasema acha niende nisikize huyu babangu chenye anasema, si unaona? And then nikamwambia it's okay kama kusameheana ndo mmeona best. Nikamwambia tu ni sawa, tukasolve everything. And sahii niko tu na feel niko free.
Na ni vizuri viewers watu kukaa wakiwa free, and that's why mimi mwenyewe nimejitolea ni come nitafute Shaniz, nimjulie hali na aweze kujua mimi Mama Steve ama mimi Joyce ninaendelea vizuri. Mahali niko si yuko na shida ambazo zinanisumbua, hapana. Though Shaniz, mimi mahali niko mafichoni na sina kazi. Bado nang'ang'ana kutafuta kazi na wale wasichana wangu si unawajua?
Na by the way, nimekuwa nikikufuatilia by the way.
Sasa wanaendelea tu poa na ni kazi tu ndio inanisumbua.
Kila mtu ako hivyo. Hiyo tumia Kenya kila mtu ako tu hivyo, but mi bado imagine, but naendelea tu fiti.
Wewe ulipata kazi?
Naendelea kwanza kimwili naendelea fiti. I just want to thank God first of all.
Hata hapo ndio nilikuwa nakuja sasa nikuulize tangu wakati ule niliacha ulikuwa na kidonda, tuliacha kama tumekutoa hospitali. By the way, uliendeleaje after hapo? Juu mimi niliondoka nikaenda mbali.
Okay, for me, medication has been a daily meal. Yeah, taking medicine has been a daily meal for me. Yeah, na for now naendelea. Ukiona sahii nacheka naongea niko like I feel tu niko free at least unaona hata nimeendelea kunonana.
Wow, naona tu ako sawa.
Naendelea kunonanana kidogo. Niko tu like niko tu best, hiyo ndo nashindia tu kusema.
Wacha nikwambie Shaniz, hii inaitwa maisha na wakati mwingine ina milima na mabonde, na usiwahi stuka kwa hii dunia. Na ujue ukiwa kwa hii dunia kitu yoyote inaweza happen, kitu mzuri au mbaya inaweza happen, so usiwahi tense.
Kabisa, usiwahi tense hata nini ikakukujia kwa maisha, kama vile mlikuwa mmechukuana na huyu Steve na mambo ikaenda vile ilienda, hiyo mambo iliisha, na sasa unajaribu kutafuta a new chapter uanzane nayo. Hiyo ndio tunaita maisha. Na mimi vile tulikuwa tumepelekana pale mbeleni, tulikuwa tayari tunaongeleshana, though nikakuja nikapotea, and that's why nimesema nikuje nikutafute, nikujulie hali, nione uko sawa na maisha iendelee.
Na maisha itasonga tu. Whether itasonga maisha. I know, first of all, hebu nikwambie kitu moja. I know your viewers ama mafans wako, mafans wangu maybe wanaweza kukutembelea. Like wanaweza kuwa wanashangaa like, hey, is this Shaniz with Mama Steve? Unajua they know hatujaisikizana, but for now we are good, we are cool. And we tunasema ni Mungu tu for everything.
Sasa mimi kuna wakati watoto wangu walikuwa wame lost na
And I saw it, by the way. What happened, by the way?
walikuwa wame, wacha nikwambie, nilipigiwa tu simu mahali nilikuwa nimejificha, lakini watoto walikuwa na mmoja wa wanafamilia na walikuwa safe, but kuna siku moja tu hivi ndio walikuja wakaibiwa. Nikapigiwa simu nikaambiwa, "Joyce, ni wewe ndio uko na watoto?" Nikamwambia hapana. Kwenda kuchunguza, watoto walikuwa washaibiwa na wenye kuiba watoto walijulikana.
Oh. Pole, pole, pole.
Lakini watoto nilikuja nikawapata na niko na wao na ninawachunga sana kwa sababu si mnaona kuna historia mbaya ambayo inaendelea nini kwa sasa ya watoto kuibiwa.
By that. And this is Nairobi. This is Nairobi, yeah.
Sasa ninaendelea na kuwachunga na kuwa protect, yani nikiomba Mungu sana atulinde na atu protect pamoja. Sasa kitu ambacho tena nilikuwa nataka pengine kidogo tu nikuulize ni kuhusu, sijui kama uliona video yangu ya jana, kuna mtu alinipigia simu
Yeah, niliona umetuambia unatishiwa. Unatishiwa.
Sasa sijajua natishiwa na nani ama ni Baba Steve. Unajua labda we unaweza kuwa uko karibu na wao, pengine labda unaweza tu niambia labda kuna kitu.
Na pengine nikuulize, na sio kwa ubaya, sio kwa ubaya mafans, sio kwa ubaya Mama Steve. Ukiangalia tu vizuri unaona Baba Steve ako normal.
Mimi hata
He has been talking vitu hazi make sense. Anarukaruka tu like yeye hajielewi. Bidhaa hajielewi.
Okay, wacha tu nisikufiche. Mimi nilikujaga wakati nilitoroka juu yake, nilikuja nikawa block, nika block. So hata kitu yoyote akiupload sikuwa najua, sikuwa naona, unaona? So hiyo imekuwa ikinipita, lakini juzi nimemu unblock kwa sababu ningependa sana tukae chini tuongee, though sitaki kurudi kwake, lakini tukae chini tuongee. Mimi sitaki mahali niko, mimi sitaki maisha ya kukaa ni kama ninatishiwa, oh sijui nini, oh sijui mimi sitaki hivyo. Nataka tu hata kama sirudi kwake, lakini tukue in good terms.
Good.
Ama wewe unaonaje hapo?
But this sio mbaya, but anyway, kama sahii mko cool and you good, you can have him muongee. Unaweza mwambia okay, we kaa hivi sawa, si lazima usirudi mahali unajifinyilia kwa ndoa, hapana. Hii maisha itaki hivi bana. Hii maisha itaki.
By the way, hata mahali niko, hata ukiniangalia
Yeah, you are not, yeah.
si uko mbaya. Ninaendelea tu vizuri. Though ninapewa mahali pa kulala, watoto wangu wanapewa mahali pa kulala, chakula, kila kitu.
Oh.
Imagine. Nashukuru tu huyo mama kabisa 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 kwa sababu ametutake care kabisa. Alikubali nikae kwake mpaka siku nitapata kazi.
Tunamshukuru tu. Tunasemanga mahali tu umeona mlango imefunguka ni mwenye ako juu. Ni Mungu tu.
Yeye ndio utenda.
Yeye ndio hutenda kila kitu.
Okay. As you can see, si unaona kidole yangu. Sijui kama ulikuwa umeniona. Unajua
Sikuwa nimekuona. By the way, niliona kitu ulikuwa umesema sasa uko na pete.
alafu sijakwambia nimekuwa nikifanya comedies. Yaani hiyo kitu sinanibamba Shaniz. Nimekuwa ai, hiyo kitu ime
By the way, unajua acha nikwambie kitu moja. Usiwahi tamani mahali msee amekuacha akuje kukupata hapo.
Ni ukweli.
Wacha ufanye kitu imhakikishie kwamba you can without him or her. Yeah. Fanya kitu mpaka mtu akirudi mwenyewe aone kweli nilipoteza kitu. Yeah.
Aki nakushukuru sana Shaniz kwa sababu nilikuwa nadhani hutachukua call yangu, hautakubali to meet tuongee, na sasa nimeona uko tu sawa, uko tu mzuri, hata mimi niko tu sawa na wewe, mimi sibebangi watu, mi niko tu sawa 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 sawa.
By the way, mi niko tu fiti by the way. Hata mimi, by the way, one thing I don't do, I don't hold grudges, by the way. I don't. Mimi by the tangu mimi, by the way, nili change completely. Unajua the people living around you can tell these people outside there that this person is changed or this person ako bra bra, unaona?
By the way, huyu ni Shaniz na alichange kabisa kabisa yale mambo ambayo alikuwa nayo huko nyuma. Hata sipendi kukumbuka, na ni vizuri kusahau. Alichange na vile mnavyotuona hatujaholdiana ati oh tunabebana, tuko tu sawa. Tuko tu kama, yani tuko tu sawa, tunaweza saidiana mahali popote. Vile mnatuona hivi tunaweza saidiana mahali popote. Mtu akiwa na shida anaita mwenzake hivyo. Na hivyo ndio nataka ni muongeleshe Baba Steve kama atakubali, kama atakubali. Nataka nimuongeleshe kwa sababu tayari nimemu unblock, nimuongeleshe tuone kama tutakubaliana vile tumekubaliana na Shaniz. Lakini sitaki kurudi. Sina ile aim ya kurudi. So nilikuwa nakuelezea kuhusu hii pete. Hii pete sijui kama Baba Steve akiiona ataleta shida au hataleta shida. Hii pete sio ile ya Baba Steve.
Oh. Yes, niambie ushapata. Niambie ushapata.
Okay, si ati mambo na kupata ama nini, ndio nimekwambia ni life. Okay, kuna mtu aliniambia, Joyce, hiyo pete mahali ilikuwa nataka nirudishe yangu hapo.
Oh, eh.
Sitaki ukae bila pete. Na okay, sitakuoa kwa sasa, lakini nataka tukae chini na wewe tuongee, tuelewane kusudi tuone vile maisha yetu itakavyoendelea, kwa sababu huyo jamaa kumbe alikuwa ananiangalia vile nilikuwa nimeteseka nini nini, alikuwa ananifollow. Sasa si ndio alikuja akaniita, tukapatana, tukaongea, akaniambia 1 2 3. So kaa na hii pete, alafu baadaye nitakuja kukwambia hii pete nataka tufanye nini nayo.
Mimi nasikiza tu, sina neno, mimi nasikiza tu.
Kwa hivyo viewers, mimi okay, sitasema nimepata mtu kwa sababu bado hajapeleka ng'ombe au mbuzi au kondoo kwetu, lakini alisema hii pete isitoke hapo.
But that it's good. But let me tell you one thing. I'm not siongei negative, by the way. Unajua siongei negative. I'm just trying to help you. You're just trying to help me.
Yes.
Okay, don't rush to that somebody pretending to be good. Anaweza kuwa ako serious na anaweza kuwa is pretending, but watch out first. Hiyo ndo kitu yenye naweza kuambia for now. Just watch tu. Aka kapete ni mingi zenye zina, ni pete mingi zenye zinaweza ingia kwa hii kidole, but you never know which is perfect. Yeah. So just watch.
By the way, hata hizi vidole zote zinaweza wekwa pete, si ni kweli?
Yeah, inaweza kwa pete na watu
Watu wako hapa nje.
wako.
Nimekuwa nikipigiwa simu viewers na watu. Joyce hapa, Joyce, Joyce unaendeleaje? Sasa afadhali ikiwa hapo kwa sababu at least itakomesha ile kupigiwa simu sana, kwa sababu mtu akiangalia hivi anaona wow, huyu ni mtu ambaye amechukuliwa.
Akiwa unanibamba.
Mimi nimefurahia anyway kukumeet na tutaendelea kumeet Shaniz, tutaendelea kumeet. Ukiwa na jambo, don't hesitate to call me. Ukiwa na, yani, ukuwe open kwangu, usiniogope, wacha tukae kama ndugu na dada. Sawa sawa. Unaonaje?
Mi niko tu, tutakuwa tunaongea by the way. Yeah.
Viewers, tumemalizana na Shaniz. Kitu ambacho nilikuwa nataka kujua kutoka kwake, nilikuwa nataka kuona tu kama bado amehold grudge na mimi, na nimepata kuona kumbe hayuko hivyo na ako sawa kabisa, ako sawa na anaendelea vizuri. As you can see, tuko hapa pamoja, tunaendelea tu vizuri na mazungumzo yetu, na tutakuwa tunazungumza kila wakati, kila wakati. Sio vizuri kuholdiana grudges. As, kama mnaweza kumbuka hapo mbeleni hatukuwa tunaishi vizuri, lakini sasa mimi mwenyewe kama Mama Steve ama Joyce nataka kuwatafuta wote Tuendelee kuishi vizuri. Maybe ile maisha ninapitia pale hivyo ya mtu kutaka kujua ati kama narudi kwa mzee wangu. Hapo ndio nilikuwa nataka kukuambia. Hiyo video nilikuwa nasema, nilikuwa na nini, nilikuwa nafikiria labda kuna mwanamke, huyu mwanamke ananitishia, labda anataka kujua kama narudi kwa Baba Steve. Si yeye aende aolewe kama
Yeah, aende tu. Yeah.
Aende aolewe.
Waenda tu, waenda.
Lakini sio kunitishia, si ni kweli? That's why nataka niwalete kwa pamoja, tuweke hii kitu clear. Kila mtu ajue. Sijui kama Baba Steve atakubali, lakini mimi kwangu, mimi sirudi kwake. Viewers, nashukuru sana kwa kututizama na kusikiza. Until next time, bye bye.